Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo insha Allah tunakuja katika sehemu ya 10. Tutazungumzia kuhusu njia zinazotumika kuharibu uchawi wa kunyunyiza. Ikiwa katika sehemu ya 9 tayari tushazungumzia sampuli ya uchawi huu, tukaeleza pia nyakati zinazotumika kuweza kunyunyiza uchawi huu na pia maeneo yanayonyunyizwa uchawi huu, na pia tumeeleza dalili za mtu aliyepatwa na sihrul marshush na pia nyumba iliyopatwa na uchawi kama huu. Kwa hivyo kilichobakia ni kwamba tueleze njia zinazotumika haswa kuweza kuharibu uchawi huu wa kunyunyiza. Tumeeleza katika harakati zilizopita ya kwamba uchawi wa kunyunyiza ni mojawapo ya chawi ambazo zinazoharibika kwa haraka, hasatan ikiwa yule mhusika hakuweza kuukanyaga ule uchawi ukaendelea kuwepo pale, basi baada ya muda ule uchawi huwa unaharibika. Lakini unapokuwa umeingia mwilini, basi uchawi huu unaathiri biidhnillahi kama vile unavyoathiri chawi nyinginezo. Kwa hivyo njia hizi ambazo nitakazozileta nitajaribu kugawanya vigawanyo vitatu. Njia ya kwanza ni kwamba ikiwa uchawi huu utafanikiwa kuweza kuuona, iwe ni ndani ya nyumba au ni nje ya nyumba, mbele ya mlango wako wa nyumba au mbele ya mlango wa duka lako, ukafanikiwa kuweza kuona, ni njia gani utakayoweza kuubatilisha uchawi huu. Njia ya pili, ikiwa hukufanikiwa kuweza kuona uchawi ule, lakini ukahisi nyumba yako au ni duka lako, ni shamba lako lina mojawapo ya dalili hizo tulizozitaja katika sehemu iliyopita. Sasa ni njia gani utakaweza kubatilisha au kuharibu uchawi kama ule? Njia ya tatu, ikiwa wewe mwenyewe utajihisi ya kwamba una dalili mojawapo ya zile dalili tulizozitaja, ukajihisi una huo uchawi au umefanyiwa uchawi katika mwili wako, uchawi wa kukanyaga, ni njia gani utakazoweza kutumia kuweza kuondosha tatizo hili katika mwili? Hivi ndivyo vipengee vitatu ambavyo tutakavyovibainisha. Yatakiwa ifahamike kabla sijaeleza katika swala hili la kubatilisha uchawi wa kunyunyiza. Ningelipenda niwafahamishe kabla ya wewe kutafuta tiba, yatakiwa ufanye bidii kutafuta hivyo vifaa vilivyofanywa kwa ajili yako, yani kutafuta eneo ambalo huenda ikawa huo uchawi umekuwa umenyunyizwa, kwa sababu endapo utafanikiwa kuweza kuvipata hivi vifaa na kuharibiwa, basi tatizo litakuwa lishaisha pasi hata na kusomewa ruqya. Unaweza kuanza zoezi la kuweza kutafuta uchawi huu, ima utafute katika maeneo ambayo tulikwisha kutajia katika halaka zilizopita. Kwa mfano, jaribu kutafuta ndani ya pilo, ndani ya godoro, chini ya kitanda, ndani mwa kitanda, tafuta katika nguo, katika vizingiti vya mlango wa nyumba yako au duka lako. Angalia sehemu ya juu ya mlango, iwe ni mlango wa nyumba yako au dukani. Angalia katika vijishimo vishimo vya nyumba au zile nyufa nyufa, huenda ukapata ndani yake kumeingizwa kitu fulani. Angalia katika kiti, katika makochi, na pia angalia katika dawa ya mswaki, kwa sababu wengine hupewa ile ya ule uchawi wa unga unga wakaja wakatia ndani, au ule wa majimaji akatia ndani, ili utakapopiga mswaki basi tayari ile dawa inakuwa inaingia katika mwili wako. Angalia pia katika mswaki wako, angalia katika sabuni, wengine wanaweka katika viatu. Angalia pia katika shawa, wengine hufungua ile shawa wakaweka ule uchawi. Mtu anapokuja kuoga basi ule uchawi moja kwa moja unamwagikia juu ya kichwa, unakuwa unaingia katika mwili. Na pia angalia katika dari, angalia ndani ya gari pia weza ukapata uchawi kama huu. Sehemu za shamba, sababu wengine huchukua uchawi huu wakamwaga wakamimina katika shamba, la mtu ili asiweze kufanikiwa katika shamba lile na maeneo mengineyo tulikwisha yataja. Kwa hivyo wakati unapokuwa unatafuta vitu hivyo, unaweza ukafanikiwa kuweza kupata vitu kama vile ungaunga mweusi au wa rangi ya kijivu au rangi ya buni, au ukaweza kuona sehemu fulani fulani katika kuta za nyumba yako au kuta ya duka lako rangi rangi inayokaribia kuwa kama damu, au ukakumbana na kijichupa ambacho ndani yake mnakuwa na vitu fulani visivyofahamika, au ukaona makaratasi yaliyoandikwa andikwa kwa herufi za Kiarabu zisizofahamika kwa rangi ya zafarani, au kikaratasi kimekunjwa na kufungwa uzi mweusi, uzi ambao una mafundo takriban 7, au pia unaweza ukapata nazi iliyonyolewa vizuri, hatimaye kuandikwa maandishi fulani yasiyofahamika, au mayai, nazi pamoja na mayai pamoja na sukari mawe, sukari chumvi mawe na mishumaa na vinginevyo, vitu kama hivyo. Kwa hivyo vitu hivi lau kama utabahatika kuweza kuvipata, basi usikimbilie kwenda kuvishika, kwa sababu wakati mwingine vitu hivi huwa vinalindwa na jini anayeitwa khadimu sihir, jini wa uchawi. Kuna vingine vinalindwa, vingine vikawa vilirushwa tu, havina ulinzi wowote. Isipokuwa jihakikishie kwamba una kinga kamili katika mwili wako, kwa sababu uweza ukakimbilia kushika hatimaye vikakudhuru au vikadhuru moja katika watoto wako au katika familia yako. Na mimi nina visa vingi tu ambavyo kuna baadhi ya watu ambao waliokimbilia kushika vitu kama hivi, mwisho wao ukawa sio mzuri. Kwa hivyo watafute wale wajuzi katika maustadhi na waweze kuondosha kitu kama kile. Au unaweza ukafanya mambo yafuatayo: tawadha udhu wako wa kamili vizuri, kisha soma dua za kinga ikiwemo Suratul Fatiha, soma Ayatul Kursi na kul Allahu na kul Falaq, kul a'udhu binnas. Kisha leta maji ya kawaida, weka ndani yake chumvi mawe na maji ya waridi. Ukishaweka maji hayo, chumvi na maji ya waridi, soma katika hayo maji kwa nia, ukiwa umetia nia ya kuharibu uchawi ule. Soma Surat al-Fatiha mara 7, soma Ayatul Kursi mara 7 na Zilzala, soma Zilzala mara 21 au mara 7. Kisha malizia kusoma Qul Allahu Ahad mara 7, Qul a'udhu birabbil falaq mara 7, Qul a'udhu birabbin nas. Hizo sura tatu zisome mara 7 7. Ukishamaliza mwagia hayo maji, mwagia ule uchawi uliouona, huku ukisema bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa samiul alim. Basi uchawi ule biidhnillah utaharibika moja kwa moja. Njia ya pili, ikiwa hukufanikiwa kuweza kuona huo uchawi, ima ni katika nyumba yako au katika biashara au sehemu fulani, lakini unahisi ile nyumba ina mojawapo ya dalili zile tulizozieleza, basi utafanya vile vile kama vile ulivyofanya katika njia ya kwanza, kwa kuyasomea maji yale tuliyoeleza, ambayo ndani yake mna chumvi mawe na maji ya waridi, yani rose water. Kisha utasimama katikati ya nyumba ile au katikati ya duka lako au ni shamba lako, simama katikati, elekea kibla, adhini kama ile adhana ya swala, na si lazima utoe sauti ya juu zaidi. Ukishamaliza kuadhini, utaenda katika kipembe cha kwanza cha upande wa kulia cha ile nyumba au ni duka au ni shamba. Nyosha mkono wako wa kulia, soma Surat al-Fatiha na Ayatul Kursi na Muawadhatain na Zilzala mara tatu tatu. Nenda kipande chengine, fanya hivyo. Nenda kipande chengine, fanya hivyo. Pande zote nne soma hivyo visomo. Kisha yachukua yale maji yako ambayo tayari ulikwisha yasomea, maji ya chumvi mawe, na ndani yake mna maji ya waridi. Nyunyiza, rusha rusha katika kila kipembe cha nyumba ile au duka lile, kila kipembe na katika kila maeneo ambayo nimekwisha yataja kule nyuma.
Ndani ya nyumba, katika kuta, katika nguzo zile, rusha rusha yale maji. Unaweza ukafanya zoezi hili kwa siku 3 mtawalia, biidhnillahi. Hilo tatizo kukiwa ndani ya nyumba, ikiwa kuna sihiri ilikuwa imewekwa ndani ya nyumba ya kumwagwa, basi biidhnillahi itaisha kabisa. Hii na hii pia kwa yule ambaye atakayehisi akilala ndani ya nyumba anahisi vitu vya tembea juu ya dari, iwe ni mapaka au asikia sauti juu ya mabati kama mchanga unarushwa, au akilala anahisi anaminywa, basi anaweza akatumia njia hii hii ambayo tumeieleza hapo juu. Ama ikiwa uchawi ule ni mtu amefanya kuukanyaga, aliukanyaga ule uchawi na akahisi katika mwili wake mojawapo ya zile alama tulizokwisha zitaja katika sehemu ya 9, basi ikiwa ni mhusika mwenyewe, sio nyumba wala sio biashara wala si shamba, bali ni mtu mwenyewe ndiye aliyepatwa na uchawi huu wa kukanyaga, basi atafanya mambo yafuatayo. Chukua maji katika ndoo, nusu ndoo maji ya vuguvugu, yani maji ambayo kidogo hayako baridi wala hayako moto sana, baina baina. Kisha weka ndani yake chumvi mawe kwa kuyafanya yale maji yafanane kama maji ya bahari, na pia weka chupa moja ya siki ya tufaa, siki ya apple, na pia weka ndani yake maul wardi, maji ya waridi, rose water, na majani 7 ya mkunazi, majani 7 ya mkunazi yaliyo machanga yasiokuwa yametoboka makubwa makubwa, ya bonde bonde vizuri, yatie ndani ya maji yale. Kwa maji yale utakuwa umeweka ndani yake chumvi mawe, siki ya tufaa, maji ya waridi na majani 7 yaliyobondwa bondwa ya mkunazi yasiokuwa yametoboka wala sio magumu, yale machanga. Kisha baadaye utayasomea yale maji Surat al-Fatiha mara 7, Ayatul Kursi mara 7 na Zilzala mara 21 na Qul huwallahu ahad, Qul a'udhu bil falaq, Qul a'udhu bin nas mara 7 7. Baada ya kuyasomea yale maji, kaa juu ya kiti kama ni stuli hivi, kisha leta ile ndoo yako, ingiza miguu yako ndani mwa yale maji, acha miguu yako ikae ndani ya yale maji kwa muda wa nusu saa. Hii ikiwa miguu yako haina vidonda vidonda, hakikisha kwamba miguu yako haina vidonda. Kwa hivyo weka miguu yako miwili yote ndani ya yale maji, ubakie kwa muda wa nusu saa. Kipindi kile unasubiri nusu saa imalizike, inatakiwa usikize ruqya, yani weka katika masikio yako earphone, funga macho yako, sikiliza ruqya inayosomwa, aya za kutembea, aya zinazohusiana na miguu zinaitwa ayatul mashi wal aqdam wal arjul. Aya hizi ukizitaka pia naweza nikakutumia uweze kusikiza kwa masikio, na huku umefunga macho na miguu iko ndani ya maji kwa muda wa nusu saa. Ukishamaliza, ondosha miguu yako, yachukue yale maji ukayaoge mwili mzima. Na baada ya kumaliza kuoga, chukua mafuta ya aina 7 ambayo tulikwisha yataja katika sehemu zilizopita. Mafuta aina 7 yaliyochanganywa ambayo ni zait, olive oil, mafuta haba sauda na kafuri hai, na mafuta ya mkunazi, mafuta ya mrehani, mafuta ya karafuu na mafuta ya miski nyeusi. Yachanganye mafuta haya kwa usawa vizuri, kisha yasomee visomo hivyo tulivyovieleza, na uweze kujipaka mwili mzima isipokuwa uso, na uhakikishe unasugua vizuri maeneo ambayo unayohisi maumivu katika mwili wako. Na pia utaendelea kunywa maji yaliyosomewa. Chukua maji, weka majani 7 ya mkunazi yaliyobondwa vizuri kwa sifa tulizozieleza hapo nyuma, yasomee yale maji aya hizo tulizozieleza kwa nia ya shifa, ukiwa na nia ya shifa. Kisha haya maji utakuwa unakunywa asubuhi kabla hujala chochote. Jaribu kunywa glasi 2 au 3, kunywa mpaka uhisi kana kwamba Mwili unatoa jasho. Endelea kufanya zoezi hili la kuingiza miguu yako ndani ya maji na kuyaoga maji yale ya visomo na kujipaka mafuta ya visomo na kunywa maji yaliyosomewa. Endelea kwa muda wa siku 3 au 7 au mpaka utakapoona hali ile imeisha, kwa sababu ikiwa ni hali iliingia muda mrefu haiwezi kaisha kwa siku moja au siku mbili. Kwa hivyo yategemea na tatizo lenyewe na ukomavu wake katika mwili. Mpaka hapa inshallah, tutakutana kwa mara nyingine biidhnillah katika sehemu zinazofuatia. Endelea kufuatilia darsa zetu ili uweze kufaidika na pia uweze kuwasaidia wenzako. Mwenyezi Mungu inshallah atuondoshee matatizo haya ya mambo ya sihir na amuondoshee kila aliye na tatizo la mambo ya sihir, mambo ya kijicho, mambo ya hasad katika mili yetu.